Unawezaje kuwa nabii? Kuna mtu anatamani hii karama ya unabii na amekuwa akijiuliza maswali kwamba ili niwe nabii ni nini chanzo chake? Fahamu ya kwamba ili uwe nabii lazima kuwe na chanzo. Kila kitu ili kitokee lazima kuwe na chanzo chake. Na hapa leo hii nina vyanzo vitatu vinavyozalisha karama ya unabii. Kuna mambo mengine hayawezi kutokea isipokuwa kuna neno la kinabii. Mifupa mikavu wakati wa Ezekiel haikuweza kuwa na uhai na kuwa jeshi kubwa isipokuwa kwa neno la unabii. Israeli wamekaa utumwani miaka mingi sana, hata ilipofika wakati Mungu akamtuma nabii na kuwatoa Israeli katika utumwa. Ibrahim na Sara wana imani, wanaomba, wanatoa sadaka, ila Sara hakuweza kuzaa. Walipoingia wale malaika nyumbani mwa Ibrahim, wakamtabilia Sara kwamba majira kama haya mwakani atazaa mtoto. Hata Sara alishangaa, alicheka, lakini lile neno la kinabii lilileta mtoto anaitwa Isaka, maana yake kicheko. Kuna muda mwingine neno la kinabii vile unavyolipokea ndivyo linavyokuwa. Sara amepewa unabii, alivyocheka akazaa mtoto kicheko. Unaweza ukatoa unabii au ukapewa unabii, inategemeana na vile ambavyo unapokea neno la kinabii. Hivi ni vyanzo vitatu vya unabii. Chanzo cha kwanza ni unabii wa kuzaliwa, cha pili kuambukizwa roho ya unabii, na cha tatu kuitwa kwa sauti ya Mungu. Kabla sijaanza kuelezea, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza mafundisho yangu, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel Nabii wa Ndoto, subscribe hapo, jifunze yako mafundisho mbalimbali ya ufasiriji wa ndoto pamoja na mafundisho ya neno la Mungu. Unabii wa kuzaliwa au kuzaliwa katika hali ya unabii. Yeremia 1 mstari wa 5. Hapa ni Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia hakuchagua unabii, bali unabii ndio uliomchagua Yeremia kwa neno la Bwana. Kuna aina hii ya huyu nabii, yeye anazaliwa sio kwa mapenzi yake, sio kwa elimu alionayo. Unaweza kukuta watoto wamezaliwa na huyu mtoto katika kuzaliwa kwake anakuwa na utofauti sana. Anaweza kaa bado ni mdogo sana, ila anaweza kuongea maneno yanayoenda kutokea. Anaweza akaota ndoto na ile ndoto akiisimulia inakuwa kweli. Wapo watoto wa namna hiyo. Anaweza kuwa ni mtoto wako, inaweza kuwa ni wewe mwenyewe ulikuwa hivyo wakati ukiwa mdogo. Unazaliwa na neema ndani yako. Jaribu kuulizia hata kwa wazazi wako, ulikuwaje ulipokuwa mtoto? Kuna watu walikuwa wana hii karama, lakini leo hii hata ndoto zao hazipo tena. Wanaota wanakimbizwa na nyoka, wakiota wanasahau, kwa sababu adui ameshajua watu hawa wana moto wa kinabii ndani yao, kwa anawadhibiti mapema. Jitathmini sana, na kama ulikuwa na hiyo neema, tamka maneno haya pamoja na mimi. Sema, karama yangu ya unabii ninairudisha kwa jina la Yesu. Amen. Imekuwa. Chanzo cha pili ni kuambukizwa katika roho ya unabii. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inasema, kisha akaokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitoa lile vazi lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga yale maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Asili ya Elisha alikuwa ni mfugaji na mkulima. Hakuzaliwa na unabii, lakini akakutana na mtu mwenye neema ya unabii anaitwa Eliya. Kwa Eliya akawa na uwezo wa kumwambukiza hiyo roho. Ukiwa unapenda sana kusikiliza manabii au baba yako wa kiroho ni nabii, kuna uwezekano mkubwa sana wa ile roho iliyo juu yake kuja juu yako. Soma Biblia vizuri utaona. Kuna eneo moja linaitwa Rama ya Naioth. Sauli anatuma vikosi waende wamkamate Daudi wamwangamize. Ila Daudi alikuwa amekimbilia mahali pale ambako anaishi Samueli. Na ukumbuke ya kwamba Samueli ndio aliotoa unabii ya kwamba Daudi ndiye mfalme. Biblia anasema hata vikosi vilivyoingia mahali pale wakajikuta wanatabiri. Uelewe ya kwamba hawa sio manabii, hawa ni wanajeshi wa Sauli. Ila kwa sababu wameingia mahali ambako roho ya unabii ipo, wanaanza kujikuta na wao wanatabiri. Mzee Eli alikuwa ni kuhani, lakini anamzaa nabii anaitwa Samueli. Kilichosababisha kumzaa, Biblia anasema na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika ndani yake, japo ni mzee. Ila Zaburi yeye anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Huyu mzee Eli kumbe alikuwa bado njia za kinabii anazijua. Ndio maana akamwambia Samueli, nenda ukalale, itakuwa akikuita itika, sema, sema nami Bwana, niko hapa ninasikia. Anamwelekeza njia ya unabii. Na alipoitika vile, ndo chanzo cha unabii ndani ya Samueli. Una baba yako wa kiroho ni nabii, usione shida kumnunulia kiatu, usione shida kumnunulia suti, kwa sababu unapofanya vile, ule upako unaolazimisha uje kwako. Usione shida kumnunulia Biblia atumie kuwahudumia watu wengine. Wakati anawahudumia watu wengine, unapata shareholder wewe kwenye ulimwengu wa roho.
Usione vibaya wakati anatabiri kujiungamanisha na sadaka hiyo ya unabii. Hauna sadaka, chukua hata kitambaa wakati anahubiri, futa hata viatu vyake, pangusa vumbi. I'm telling you, ile roho itaingia kwako. Chanzo cha tatu ni kuitwa na Mungu mwenyewe. Kuna mtu sasa yeye anakuwa hajazaliwa na unabii na hana baba yake wa kiroho ambaye ni nabii, ila yeye anaitwa na Mungu kwa nabii. Ukisoma kitabu cha Amosi 7 mstari wa 14, ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. 15, naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabilie watu wangu Israeli. Kumbe Amos hakuzaliwa na unabii, Amos hakuwa mwana wa nabii, lakini ni Mungu aliyemuita. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia za Kiislamu kabisa, hajui hata mambo ya unabii, hajawahi kuyasikia na hana experience nayo, lakini Mungu anamuita mwenyewe, anamtuma kwa habari ya kutabilia Israel. Ukiona Mungu hajakuita kufanya unabii na ukaona ya kwamba ulizaliwa lakini haujazaliwa na unabii, basi tumia ile ya pili, lazimisha kuambukizwa roho ya kinabii. Ili Eliya amwambukize Elisha, kulikuwa na vizuizi vingi sana, watu wanampinga, wanasema maneno, lakini aling'ang'ania akasema, nitaenda na wewe mpaka mwisho. Na hiyo ndio itakakusaidia wewe kuweza kupokea unabii. Somo lijalo nitafundisha jinsi ya kuactivate roho ya unabii, kuhuisha na kuifanya ianze kufanya kazi ndani mwako. Majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kunifikia, kwa ajili ya ufasiliji wa ndoto na msaada wa maombi na maombezi. Pia unaweza ukahudhuria kwenye ibada zetu kila siku ya Ijumaa na Jumapili. Huduma yetu iko Dar es Salaam Chanika pamoja na Kigamboni Kisarawe tu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.